Ulemavu ni kitu gani? Kwa uchungu ninalia, umewanda akilini nisiweze kutamka. Kwao wamekuwa duni, kweli ninasononeka. Sote tu sawa jamani, walemavu wanyanyaswani. Naam, huu ndio mwanzo, mwanzo ulio mpya zaidi na wenye mambo mapya. Ama hakika ndio kwanza mkoko umeanza kualika maua. Je, unafahamu maana ya ulemavu? Ama je, mlemavu ni mtu aina gani? Fasiri nyingi zimeelezwa kwamba ulemavu ni hali ya kuwa na hitilafu ya kudumu mwilini au akilini inayomzuia mtu kutekeleza shughuli zilizo kawaida katika maisha ya jamii. Tunaposema mtu fulani ni mlemavu, je, tunajaribu kusema kwamba mtu huyo si mkamilifu hivi kwamba hawezi kutekeleza shughuli tofauti tofauti za kimaisha? Hapo tutakuwa tunafanya dhambi, kwa kuwa inamaanisha kwamba Mungu alifanya na anazidi kufanya makosa katika uumbaji wake. Na ndiyo maana makala haya ya Hujafa Hujaumbika yataonyesha na kuangazia namna ambayo watu wenye ulemavu wanasawiriwa katika jamii iliyokuwepo na hata ya sasa, hivi kwamba walemavu mara nyingi wanaonekana kama watu wasio wakamilifu, ama hata katika fasili za baadhi ya watu ni kwamba ni waliopata laana aidha kutoka kwa familia ama kwa jamii kwa ujumla. Hivyo basi, tunafaa kukumbuka kwamba baadhi yao wamezaliwa wakiwa na ulemavu tayari na wengine aidha wamepata ulemavu labda kutoka kwa ajali fulani. Ima tukumbuke kwamba sisi sote tu sawa mbele ya macho ya Mwenyezi Mungu na hakuna yeyote angependa kuwa na ulemavu fulani katika mwili au hata akilini. Matendo yetu kwa walemavu ama jinsi tunavyowadhania yasiwe kisababishi chao cha kuanza kuwa omba omba wa mtaani. Tunafaa kuwachukulia kama binadamu wa kawaida na kwamba sote tu sawa, hivyo isiwe sababu ya kuwatenga katika jamii yetu ya sasa. Kumbuka, unaweza kuwa mzima leo bila hata hitilafu ya mwili, lakini kesho mambo yakakubadilikia na ukawa na ulemavu. Mlemavu anaweza kuwa mimi ama